Mambo vipi?
Inakuwaje bana mti yangu?
Sambamba sana.
Naona unaongoza tayari bana.
Unajua tulikuwa kule Kisii, uchawi ilitumika hadi wakafunga 5, refari akatusaidia akatoa moja ikakuwa 4-1.
Aha.
Leo hakuna uchawi.
Aha.
Leo ninawaambia this is Kakamega Homeboyz. We don't care and if we care, we care carelessly.
Hatari sana bana mti yangu.
Unajua hii ni bendera ya taifa.
Muhimu sana bana, nakuona McCarthy.
Inamaanisha tuliwahi akilisha taifa kule Libya, na mara hii tuko katika safari ya kuwakilisha taifa. Leo hii Kakamega Homeboyz inaongoza 1-0 dhidi ya Shabana. Uchawi wao leo imefika kikomo, na mimi nawaambia they must fall, Shabana must fall.
Lakini nyuma yako wanakuambia ni maneno matupu bana, nyuma yako hapa.
Mimi ni wa Homeboyz.
Bana niombe, lakini
Wewe ni wa Homeboyz,
Huwa labda inaleta
umevaa nyekundu.
wewe ni wa Homeboyz.
tashwishi.
Hey, hey. Umeolewa ama bado?
We are Kakamega Homeboyz.
Umeolewa ama bado?
Ina depend nani
Ehe.
Nani anatoa mahari? Unajua nani anatoa mahari?
Ehe.
Ndio hiyo sasa ameamua sasa.
Wewe wapi pasta? Wewe thibitisha hii ndoa, thibitisha hii ndoa, thibitisha hii ndoa, thibitisha hii ndoa.
Kofia peana, kofia peana, kofia peana, kofia peana, kofia.
Mimi naapa ya kwamba,
Nyingine iko wapi bana? Ni aje?
nitakuoa, nitakutunza vizuri, nitaenda na wewe mpira kila mahali. Oh God hear us.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe kwanzia leo umeoleka wewe.
Haya basi. Unazungumziaje ndoa hii ya kipekee sasa, kwa maana soka ambayo inaendelea katika uwanja huu? Homeboyz tutarajie nini katika siku zijazo?
Nina Luanda Villa, nina Kakamega Homeboyz, naipenda Kakamega Homeboyz, na mimi na hope tunaweza kushinda game ya leo, manake ni first half we are leading 1-0.
Aha.
I hope that we can be able to win it, because if we lose the league, this is our only chance for continental football.
Wow.
And in days to come, I am actually wishing Baraza well. He's doing well alongside Paulo Katwa, and the goalkeeper trainer, he's doing a really good job.
Wow, let us wait for the second half and maybe let us see it's gonna pan out.
Let us hope, because we are hearing Shabana fans saying that they are going to draw with us and then it's going for penalties. There's nothing like that.
Asante. Ni aje? Muhimu sana wa mtu yangu bana. Eh? Benni McCarthy anakutafuta. Unampa ujumbe gani bana mtu yangu?
Sana.
What do you have to tell him?
Kenya one, Kenya one.
Kenya one.
Ndo mimi sasa.
Ndio wewe. Awe na imani na wewe mzee.
Anitafute vizuri.
Asante bwana mtu yangu. Coaches.
Fiti, mambo ni aje?
Vipi coaches?
Fiti.
Ehe.
Mambo.
Unazungumziaje timu ya taifa? Benni McCarthy.
Project mzuri hiyo.
Ehe.
Na tumeanza na mentality nzuri.
Ehe.
So ni watu sasa wa rally behind the national team because the way amekuja ameset a very good nini ya mental psyche ya Wakenya imerudi vizuri sana.
Yes. Aha.
Sasa consistency ya kuimaintain, watu wasimfuruge. Watu wasimfuruge.
Watu wasivuruge.
Watu wasimfuruge.
Hapa kuna kile analeta, manake amecheza UEFA Champions League, amekuwa pale mpaka Bafana Bafana.
Iko unajua mpira si wachezaji peke yake.
Ulimuona akicheza. Ehe.
Mpira siku hizi ni iko na components nyingi sana. Hata wanahabari wako na wanaweza amua kuvunja timu ya taifa kabisa ama waijenge pia.
Mchango. Ehe.
Kwa hivyo yeye kitu yenye ameleta ni kama ameleta mentality ya kwamba mpira ni watu wote, na sasa ni kuikuza, kuikuza.
Oh. Aha.
Alafu tumpatie nafasi yeye mwenyewe angalie nani anaweza faa, kwa sababu mimi vile namuona mawazo yake na akili yake iko katika AFCON hii ya wachezaji ambao ni locals, na I think ako sawa.
Aha.
Alafu ni kama anafuatilia kwa karibu sana timu yetu ya vijana miaka 20, kwa sababu unaona juzi wachezaji wengi sana wameitwa kambini.
Yes.
I think ni kati ile hali ya kutaka kuangalia hata kama huyu hataitwa, lakini anaweza tumika kule mbele.
Project hiyo. Aha.
Na I think ako sawa, so watu wasimfuruge, wawe watulivu, kwa sababu nadhani amerudisha sasa ile
Baba,
Wa Kenya na mpira.
Imani hiyo sasa ipo.
Imerudi kwa sababu nimeona game mbili tatu.
Aha.
Hata wanahabari siku hizi ukiona kwa hizi vipindi za michezo zote, unaona kuna mali wanagonga ndipo.
Yes. Asa coaches, wacha tutakuta baadaye tena kwa mambo mengi zaidi.
Aya.
Yeah, so umemsikiza coach Manoa hapa akizungumzia
McCarthy.
McCarthy kutumia younger players.
Yeah.
Ni ujumbe tosha kwamba tupo afadhali mzee.
Tukafadhali kwanza, unajua kwa timu ya taifa lazima kuwe na coach ambaye anaelewa mazingira yake. Na McCarthy hajakuwa hapa for a very long time, but unaona venye ana interact na watu, anakuja games za mpira like local, kitatukuwa tunaonanga na Ferrat sana sana. Ameunganisha sahii, nimeona mtu kama Modo Kimani atakuwa katika safu yake ya nini ukufunzi. Hiyo inamaanisha is very open to working with even the local coaches. Na venye kocha Manoa amesema, hakuna haja ya kuvuruga head coach. Na tukifanya kazi kwa pamoja, wanahabari, I mean federation, na kila mtu acheze sekta yake, tutakuwa tuko na timu nzuri sana kwa timu ya taifa.
Na wanahabari siku hizi pia tuko kwa mitandao sana. Kazi yetu ni kunyoosha. Kama inaharibika tunabomoa mzee.
Najua vizuri sana. Na si kila siku tu atakuwa anafanya kitu nzuri.
Yes.
Na asipofanya kitu nzuri pia lazima ulizwe maswali. Hiyo ndio kazi yetu kama wanahabari. Na pia akifanya kitu nzuri pia tumsifu tu, tumpatie tu maua yake, tuendelee hivyo hivyo. Si haimaanishi ati kwamba sasa hawezi ulizwa maswali. Maswali hata tutauliza. Kila mtu ataulizwa maswali, hata Yesu alikuwa anaulizwa maswali.
Muhimu sana.
Yeah.
Manake pia federation pia wasiinue panga, manake kuna wakati federation imeingia, yani hawataki kuona mwandishi wa habari akiandika kitu ambacho ni inabomoa utendaji kazi wao.
Hiyo ilikuwa federation ya kitambo. Federation ya sasa sijaona hiyo mwere.
Lakini ni onyo, tunaonya tu bado panga ni ile ile mzee.
Panga tutatoa nje. Panga tutatoa nje. Sasa hivi sijaona panga yoyote. Mimi mwenyewe panga nimekula sana hiyo federation imepita. Sasa hivi nimeona umenifichia panga, sijui kama wataitumia siku nyingine. Lakini so far na naweza sema so good.
Muhimu sana. Ni vizuri waelewe kwamba ni kazi yetu, ni jukumu letu.
Yeah. Correct.
Lazima pia ukipewa nafasi ya kuwa katika nafasi ya kitaifa kama ile, lazima uwe tayari kuwa criticized.
Lazima wajibike kabisa. Stadium nafaa kwa kila mahali. Unajua kama tuseme Jomo Kenyatta huko Kisumu, ukicompare na Moi, it's a bit bigger stadium compared to Moi. Moi is equal a good stadium, but it needs some serious renovations. Tukue kwa hizo maharakati za hizo level za stadium zingine. So tusikuwe na stadium moja kwa region kama Kisumu, because tujuavyo Kisumu, Kakamega na maeneo za magharibi za Kenya ndio mahali talanta zinakuzwa vizuri. So na inafaa tukuwe na stadiums pia za maana za kukuza hizi matalanta. Kama sasa unaona kama Bukhungu is under renovation, Mumias, kwa teams mingi huko hazina stadium za kuchezea. So unapata Kisumu hapa Moi Stadium na Kenyatta zinakuwa overused. Homa Bay the same sasa inakuwa under renovation. So kuna timu mingi sana zinacheza sasa Kisumu. Na unavyoona stadium sasa hii si kama vile walianza kitambo. So inafaa county government in watafute partnership hata kama national government waangalie venye wanaweza renovate stadium kama hii because it's in a prime place. Umeona mafans wamekuja hapa kwa wingi na game hata ya Shabana bado, so tunatarajia watu wa Shabana na Kakamega wakianza watakuwa wengi zaidi kushinda hapa
Lakini sasa wanasema Kisumu ni city, tunahitaji kitu kama Talanta, kama Kasarani ama Nyayo.
kabisa.
Lakini sasa hii ibomolewe kabisa, mchina apewe kazi bwana mtu yangu.
Yes, kama county government inaweza fanya hivyo na national government wakuja tuweke stadium nzuri sana. Jua tumekosa stadium, kusema kweli tumekosa stadium ya maana sana huko. Tukiweka kitu kama Talanta hapa, land ziko hapa mingi, najua watatafuta kitu nzuri ya kutuwekea tucheze mpira vizuri.
Mazuri ukizungumza stadium ya kimataifa unaona vile inakaa bwana.
Naona venye nini
Hii hapa una expect Sadio Mane aje kuja hapa kitu kama hii.
wanahabari nyinyi ndio mnasema stadium ya kimataifa, lakini wenye wanakuja hapa wanajua stadium haijafika kwa ile viwango za kimataifa.
Hatari sana bwana mtu yangu eh.
Ukiangalia hata huko juu naona kuna vitu mbaya mbaya huko, very rusty.
Huko juu mazee is total disaster man.
So nafaa innovations ingine za maana kabisa.
Tufanye Kenya kuwa kama US.
Unatoka hapo unaenda huko.
Sasa unafungiwa mahali moja kama sijui nini bwana, haifai bwana. Unaona vile unagusa. Touch
Abesh. Kaka, hizo vitu poa.
Hezi shika drop ball.
Vitu za mwenyewe.
kana kwenda wakina Eric Muranda.
Zi kulikuwa naona nani wa Mumias.
Yekini.
Wewe ulikuwa mid ama ni
Ah, nani? Nike Hama.
Ya hama mtu wangu ulikuanga nyi mna train mna warm, ya warm. Ye warm up yake ni kuweka ball, piga double.
Ni training nzima.
Free kick ikipatikana, watu washaanza kulia. Ya hama watu wanainuka juu.
Ah, alikuwa anapiga.
Akipiga hivi mzee kama uko kwa wall hivi. Mzee bado unatana. Kwa kupiga mtu wangu. Da, noma. Accident hospital.
Five tulisema tuende na kulipa mara sita sasa.
Nilisikia pole pole hiyo meli vile inapiga.
Itabidi umenilipa ingine tena hivi.
Bandari wakaingia kwa bandari wakachambua wakachambua wakaingia sasa tunnel. Wa!
Eh?
Nilikaa tu nikiona. Yaani wewe unangi sana kwa game zako.
Ilienda poa. Si alikuwa nini?
Ya nini mic ama nini ama laptop.
Sasa hiyo unaona kama sasa hiyo usiku ukiona unaridhika
Ilikuwa live simu. Oh.
Akuje nayo.
unaangalia.
Alienda vipi? Kuna jamaa